Mzigo unaanza kwa kutuonesha mchizi anaitwa Steve. Anafunguliwa mlango na Veronica. Steve anauliza wengine wapo wapi? Ah, bibi harusi na dada yake wapo juu, hawajashuka chini leo. Vipi mama yupo wapi? Naye katoka. Ah, Veronica, unaendeleaje? Sijisikii vizuri mimi. Yaani baada ya yote tuliyofanya, kesho unaenda kumuoa mwanamke mwingine unaniacha mimi? Usiongee hivyo sasa. Sikia sasa. Twende sehemu hivyo tukamalizie final touch. Basi Steve na Veronica wakachoma zao ndani. Tunamuona Natasha anajaribisha gauni lake la harusi, maana imebaki siku moja tu wafunge ndoa na Steve. Na mjomba naye mwenyewe ndio muda huu yupo na Veronica huko. Sasa dada yake anaitwa Jessica, anamsifia sana mdogo wake kapendeza. Natasha anabanwa na kikohozi, anamwaga dada yake anaenda jikoni kuchukua kipande cha limao. Niletee maji pia. Ah, sawa nitakuja nayo. Jesus Kristo, Steve. Steve. Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior. Steve, yani kesho ni ndoa yetu, ila wewe leo unalala na mwanamke mwingine. Hebu niambie mpo kwa kipindi gani? Steve kwa kigugumizi cha ghafla, kila neno analotaka kujitetea ulimi unamsaliti. Akaona mambo yasiwe mengi, akakimbia na akamwacha Veronica anachezea kichapo. Steve hata zipo hakuwahi kufunga, akawa anatafuta mlango asepe. Nasema nitakuua wewe mwanaharamu. Nini kinaendelea hapa? Hebu mwache mwenzako. Mama, niruhusu nimuue huyu. Nini kimetokea? Nimemkuta huyu na Steve wana seksi tena jikoni. Steve huyu huyu au? Tena nimepishana naye nje hata hajanisalimia mimi. Jessica akataka kumpiga Veronica ila mama yake akamkataza. Natasha anasema amemaliza kila kitu na anagairisha ndoa yao, hakuna tena, ila huyu Vero atamuua. Ila mama akasema huyu bora aondoke nyumbani kwangu, na Veronica huo ukawa mwisho wa kufanya kazi hapo. San, hakikisha huyu arudi tena hapa kwangu, wala usimruhusu kuingia ndani kwangu. Natasha akarudi chumbani kwake huku akilia na dada yake anampa pole kwa yote, ila Steve sio mtu mzuri kabisa. Anawezaje kufanya ufuska kama huu wakati ndoa bado masaa? Sasa Sumaka yuko zake anatuma maombi ya kazi online. Anakuja Sani na kumuita Maga, Maga. Sani, mbona mara nyingi nimekukataza kuniita Maga? Jina langu ni Sumaka. Na Sumaka analalamika alikuwa anamalizia kuupload CV ila mtandao upo chini sana. Na kwa pia hii sio kama mara bilioni 1 wewe unatuma CV ila hakuna ulipopigiwa simu. Sumaka anasema hajachoka kutuma maombi. Ana imani Mungu atanyosha njia siku moja, maana yeye anahitaji kazi na achagui kazi. Hata ukondakta anaweza kufanya. Sani akamuuliza utauweza kweli? Yaani mimi nishinde kuita watu stesheni stesheni stesheni, unaenda au hauendi? Nishindwe mimi? Sani anampa mchongo kazini kwake. Mazausi anamtafuta mtu wa kufanya kazi za ndani ila ajue kupika na mshahara ni 200,000 kwa mwezi. Sumaka alivyosikia hivyo akasema yupo tayari, maana hachagui kazi ya kufanya sasa hivi, amuunganishe yeye kwa huyo bosi. Na siku ya kazi ikafika. Sani akampeleka kwa Mrs. Benson na alimpigia debe mshikaji wake, na Mrs. Benson alivyomuuliza kupika anajua, Sumaka akasema ndiyo anajua. Akamwambia ingia jikoni apike chochote ili atesti kama mpishi kweli au la. Na Sumaka yupo jikoni anatoa kitu, na alipomaliza akamletea Mrs. Benson mezani, na akashangaa ndani ya dakika 40 msosi upo tayari. Akatesti chakula akasema kitamu na kazi amepata tayari. Hivyo akamuita binti yake Natasha chumbani. Sumaka akaelekezwa chumba kipo sehemu gani. Alipofika akabisha hodi Natasha akasema mama. Natasha akasema mama ingia. Akapiga kelele maana alikuwa nusu uchi. Akamtimua haraka asepe. Natasha akashuka chini kwa hasira na kuja kumzaba kibao Sumaka na kumuuliza yeye ni nani anaingia chumbani kwake bila kuruhusiwa na kutaka kumchungulia. Sumaka akajitetea kuharibisha hodi na kuruhusiwa aingie. Hapana, nilisema mama ingia. Basi mimi nilisikia ingia, maneno mengine sikuyasikia, sorry. Natasha akaondoka kwa hasira, ila bi mkubwa akamwambia mpotezee tu binti yake. Sumaka akamshukuru sana Sani kwani kafanikiwa kuwa usiboi tayari. Bila yeye kumpatia mchongo mzima, angekuwa yupo bize kutuma maombi ya kazi bila mafanikio. Jessica akapigiwa simu na mama yake aje kuongea na mdogo wake kwa nini hamtaki Sumaka hapa wakati mtu kaja kufanya kazi, ila Natasha anasema anamchukia sana, hivyo bora afukuzwe kazi sio kumuona ndani kwao. Natasha anamuita mchizi, wewe mtunza nyumba upo wapi? Njoo hapa. Sumaka akamwambia mimi naitwa Sumaka. Nani kakuuliza hilo jina lako la kipuzi? Kwani wewe sio mtunza nyumba au? Hebu chukua hizi nguo zangu ufue na hizi nguo zangu za ndani ufue zitakate.
Sumaka akamjibu kazi yake sio kufua nguo za ndani, yaani amfulie chupi na sidiria kweli? Natasha akamwambia siku nyingine ni bora anyamaze, maana tutakuwa na kibusu kibarua chake kwa mara ya mwisho, hivyo akafue chupi na sidiria zake. Sumaka akawa ana jinsi bana, maji kayavulia nguo, anabudi kuyaoga. Akaenda kufua zake nguo za Natasha. Mtunza nyumba, hebu njoo hapa. Sumaka amekuja anaambiwa ajielezee kwa nini hajaosha gari ya boss lady, ila akasema hakujua kama alitakiwa aoshe gari. Kofi, unataka mimi nikufundishe kazi na majukumu yako kila siku? Gari inabidi uoshe, haijalishi nimelitumia au la, osha. Mbona umesimama hapo? Unataka kunipiga au? Mimi hapa nirudishie. Next time nitakufundisha, hutokuja kunisahau. Hebu toka mbele yangu. Mrs. Benson anampatia maelekezo Sumaka asilale mapema hadi Natasha arudi. Sumaka kapua kwenye sofa, mlango unagongwa, kufungua ni Natasha akarudi na mwamba mwingine akiwa amelewa na wanachoma zao chumbani, huku Sumaka anashangaa tu. Asubuhi pombe zimeisha, Natasha anamwamsha mtu wake avae asepe mara moja, maana biashara ilishaisha tayari, hivyo asepe mjengoni. Hebu subiria hapo hapo, wewe ni nani? Unafanya nini nyumbani kwangu? Ah mama, huyo mwamba alikuja na Natasha jana usiku. Unasemaje? Kaleta mwanaume humu ndani? Mzuie huyo, naenda kumuuliza Natasha. Bi mkubwa kaingia rumu na kumchimba biti Natasha asilete wanaume zake humu ndani, na akashuka chini kuja kumruhusu mwamba asepe, ila asirudi tena, atamfanya kitu kibaya. Natasha akaandaliwa msosi na Sumaka akaagiza maji, ila akaletewa ya baridi. Acha mmwagie Sumaka, kwa nini amletea baridi? Si angeuliza. Jessica akamgombeza mdogo wake asimtreat hivyo kijana wa watu, ila Natasha akamjibu akae mbali na jambo hili, atamnyoosha. Hajui kwa nini mama yake alimwajiri huyu Sumaka hapa ndani. Mwisho akamwambia akalete maji na kuja kusafisha. Natasha akamuita Sumaka aje kusafisha chooni kwake, ila Sumaka anaingia chooni anakuta kuchafu. Akashangaa mtoto wa kike anaishi mazingira machafu, ametumia choo bila kuflashi. Ila Natasha anamwambia ndo ashangae hivyo hivyo na asafishe hiyo choo, yeye anaondoka, akirudi akute kusafi. Sumaka hana budi kusafisha chooni bana. Natasha akalewa na karudi nyumbani akiwa na mwanaume mwingine. Sumaka akamwambia Natasha, bi mkubwa akasema usiingie na mwanaume humu ndani, ila Natasha hakutaka kumsikiliza yule, akachoma zake ndani na mtu wake. Sumaka akaona sio kesi, moja kwa moja hadi kwa Mrs. Benson na kumwambia binti yako kaleta mwanaume mwingine yupo chumbani huko. Mrs. Benson akasimama na kwenda chumbani na kumtimua mwanaume wa Natasha huku akimchimba biti asipoondoka kwa hiari yake atawaita polisi. Mchizi akasepa na mama anamwambia Natasha asitake kumjaribu kabisa kwa kumleta mwanaume nyumbani kwake. Asimjaribu kabisa, asije muonesha upande wake wa pili. Asubuhi Natasha akaamka na kuja kumsema Sumaka kwa nini amwambie mama yake kaja na mtu mule ndani, kwani yeye ni nani? Ni mkaguzi au nini? Ila Sumaka akasema alikuwa anatimiza maagizo aliyopewa na Mrs. Benson, ni hivyo tu. Natasha, usirudie tena kunipiga kofi. Utanifanya nini wewe? Nitakupiga kofi lingine. Hebu niruhusu nifanye kazi zangu. Nimekufukuza kazi, toka nje. Nasema huna kazi tena, ondoka nyumbani kwetu, toka. Toka nje. Natasha, una nini wewe mpaka unamfukuza? Jessica, hayakuhusu. Na wewe hauishi humu, nenda kwa mume wako. Huyu mpuzi ndio nishamfuta kazi tayari. Jessica akamwambia, ila wewe sio uliyemwajiri huyu na huna ruhusa ya kumfukuza. Hebu nimpigie simu mama, yeye ndo atampa ruhusa. Natasha alivyoona Jessica yupo upande wa Sumaka akasepa. Sumaka kaja kumsimulia Sani shuruba za ndani humo. Yeye ni wa kupigwa makofi na Natasha kila siku. Sani akamtania, unalipwa 200,000 kwa kupiga makofi tu. Shwa shwa, vumilia mzee. Natasha akarudi kalewa huku anatapika. Sumaka akamsaidia kumpeleka chumbani, maana akamuuliza ampeleke hospitali ila kagoma. Akamhudumia vizuri na kumwacha kalala na kuja kusafisha matapishi. Mrs. Benson anashangaa kumuona Sumaka anadeki usiku. Alipouliza akapewa jibu, Natasha anaumwa ndio katapika hapa. Asubuhi Natasha kaamka anamtuhumu Sumaka kaiba simu yake, maana yeye ndio kamleta hadi chumbani, hivyo anataka simu yake. Sumaka akajitetea kuwa hajachukua simu, ila Natasha anasema ni yeye ampatie simu yake kuzilewa na kikao. Hivyo basi akirudi jobu simu haikute mezani, la sivyo polisi kutamuhusu. Anafungua mlango wa gari anashangaa kuona simu yake, kikamshuka, ila akasema atakuja akirudi nyumbani. Baadaye karudi nyumbani akawa na furaha sana na akamwambia Jessica pamoja na mama yake kazini projekti yake imetiki, hivyo maokoto mengi sana. Mama akashangaa kuona simu aliyokuwa analalamika kupotea asubuhi anayo mkononi. Natasha akaona aibu na kusema ukweli, na mama akamwambia akamwombe Sumaka msamaha kwa kumtuhumu mwizi. Natasha akamwomba msamaha Sumaka na mchizi bila kinyongo akamsamehe, ila akashangaa kuona tabasamu la Natasha leo Ndipo alipopewa habari njema kama walizopewa Jessica na Mrs. Benson. Sumaka akaja kumwambia Sani leo kaombwa msamaha na Natasha. Sani akashangaa, Natasha huyu huyu leo kajishusha. Basi makofi ataanza kupungua, maana kama wameanza kupendana. Ukaribu wa Sumaka na Natasha ukaongezeka, na leo wanaangalia TV pamoja, na ndipo Sumaka akamwambia aache kumchukia kila mwanaume kutokana na alichofanyiwa na Steve. Sumaka akampatia historia yake ya mapenzi, kwani alimsomesha ex wake kwa mshahara wake mdogo, maana ex alikuwa yatima. Ila mwisho wa siku ex akaolewa kimya kimya na Sumaka akaja kuona picha mtandaoni baada ya Sani kuja kumuonesha. Akajaribu kumpigia simu ila ex hakupokea, mwisho akamblock. Naye akaamua kumove on tu. Natasha leo anatoka out, mama yake anamwambia asichelewe kurudi nyumbani. Natasha akamuuliza Sumaka ambebee nini mchizi. Mchizi akamnong'oneza sikioni, asirudi akiwa kalewa na asichelewe, hiko ndo anachotaka kutoka kwake. Natasha akashangaa na alipofika nje maneno yalikuwa yanajirudia kichwani kwake, akawasha gari na kuondoka. Baadaye karudi nyumbani mapema na kumletea zawadi Sumaka na Mrs. Benson. Sumaka akamwandalia msosi Natasha alipotesti akasema ni kitamu, maana toka amekuja hapa hajawahi msifia mapishi yake, na akamuuliza nani kamfundisha kupika. Sumaka anasema mama na baba yake, kwa walikuwa wanapenda sana mapishi, hivyo muda mwingi mama yake alikuwa anamfundisha. Mwisho Natasha akaomba afundishwe kupika supu ya mboga mboga, na kweli wapo jikoni wanafundishana kupika, hatimaye supu ikawa imetayarishwa. Natasha anamuuliza una mchumba? Sumaka akamjibu toka mwaka jana alivyosalitiwa na ex ndio ulikuwa mwisho. Natasha akashangaa kuona mwaka mzima mchizi yupo single. Toka mwaka umeanza nikaamua kufocus na maisha yangu na kuweka kando mapenzi mimi. Usiku Natasha usingizi hapati, akamcheki Sumaka aje chumbani na akamwambia aje kitandani maana kakosa usingizi, hivyo anataka kampani yake. Sumaka akamwambia muimbie wimbo labda atapata usingizi, na akaanza kumwimbia wimbo wa Westlife My Love. Mwisho wakajifunika shuka wakalala zao. Ila mimi sijui kama Sumaka alitisha, maana kukaa mwaka mzima inahitaji moyo. Asubuhi Natasha akicheki pembeni anaona breakfast. Siku nyingine Sumaka kalala, akaja Natasha na kumwambia afungue mlango, yeye analala chumbani kwake. Na Sumaka hakutaka mambo yawe mengi, akatisha tena usiku huo na mtoto wa bosi wake, mwendo wa kujipigia pasi tuna kufunga magoli. Natasha akaongea na mama yake na kumwambia anampenda sana Sumaka, wapo kwenye mahusiano. Ila mama akapinga vikali mahusiano hayo, kwani Sumaka ana mapenzi ya kweli zaidi ya kutaka mali zake tu. Isitoshe level zao za maisha ni tofauti, hivyo ache ndoto zake za mchana. Mrs. Benson akaja kumpiga biti Sumaka aache mara moja mahusiano na binti yake, la sivyo atamfanyia umafia. Na leo Sumaka anafungasha vilago vyake, kibarua kimeota nyasi. Natasha anamtetea kwa mama yake, ila haikusaidia kitu chochote. Sani akaja kumlalamikia Sumaka, kamtafutia kazi ila kaipoteza kama ngoswe tu, hivyo asimuombe hela zake, maana ameshindwa kukaza kwa kufanya kazi kwa bidii, yeye akaendekeza mapenzi. Jessica anaongea na mama kuwa amwache mdogo wake kama kampenda Sumaka aishi naye, kigezo cha kuwa na levels tofauti za maisha sio dili. Natasha kachukua begi lake anamfuata Sumaka, maana Mrs. Benson hajali furaha ipo wapi, ila baadaye mama akaridhia na kumtaka Sumaka aje nyumbani kujitambulisha. Sumaka leo kaja rasmi kujitambulisha na Mrs. Benson akampa wosia wa kuishi vizuri na binti yake. Akawakumbatia mabinti zake wote kwa furaha na akamuita Sumaka naye amkumbatie. Na mzigo unaishia hapo. Asante sana kwa wewe uliyetazama kutoka mwanzo hadi mwisho. Usikose kesho muda kama huu, kuna mzigo mwingine mkali. Weka notification bell on, usipitwe. Mimi ni Majis Junior. Ciao.